Shida yangu mimi nilikuja kwako mkuu wa wilaya kupeleka malalamiko yangu kwa mtu mmoja Asumani Mustafa Mtuli.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Amevamia eneo langu, alafu akang'oa mazao yangu, halafu ikaonekana kwamba ni eneo la kwake.
Eh. Mhm. Nani huyo?
Asumani Mustafa.
Ni nani?
Asumani Mustafa yupo hapa hapa, amekuja leo.
Asumani yuko wapi?
Yupo.
Ah, mletee mzee Asumani maiki hapa. Hebu Machuma, naomba uchukue hizo document usome. Subiri kwanza asome document Machuma, halafu tutarudi kwako.
Mzee Mahoka mwaka 2005 ndio, na nikapewa na kijiji sehemu nyingine,
Mwaka gani? 2005. Una document za kijiji?
nina muhtasari iko hapo, nimemkabidhi
Hebu angalia 2000, mwenyekiti kijiji gani?
kijiji cha Kisanga
Kuna mwenyekiti wa Kisanga? Ah, wewe una wewe someni hizo document muangalie. Tupitie muhtasari, nani alisaini? Ulipewa na kijiji heka ngapi?
eka 16.
Heka 16. Muhtasari upo hapa wa 2010 na
Upo 2005
2005. Sawa. Jumla una heka ngapi?
na eka 25, lakini hati ilivyopimwa zikaja 23 nafikiri nukta 4 nilivyopewa hati.
25. Sawa, haina shida.
Ndio
Na yule bwana eneo lake anasema umelichukua, hilo likoje?
hiyo sio kweli. Tangu 2005 nimeishi vizuri hapa, nimefuga kuku, nimelima miembe, niliotesha mikorosho na yote. Kwa mfano mikorosho nilipewa na kijiji, kuku tulipewa na kijiji kipindi hicho. Nimekaa miaka yote hapa na wananchi, sina shida kuanzia
Umeshaendeleza?
ndo kama ninavyosema, nilifuga kuku nikaweka na maembe,
Roto umeliendeleza?
sio lote, sio lote.
Umelima heka ngapi?
Sasa hivi siwezi jua, lakini eneo kubwa limelimwa kubwa tu, na nilishalifeka lote hilo shamba kabla. Nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulipokuja huku ilikuwa ni pori, tulifeka mashamba yote. Kuna kipindi tu kilitokea hapo katikati yakaota tena majani. Wakati huo ni nguruwe zilikuwa zinakuja huku, tunachimba mpaka yale manani yale ya kuhakikisha kwamba nguruwe anadondoka kwenye mashimo. Miaka yote hiyo wamepita wenye viti wote wa miaka yote. Hapa mwaka 22 ndio huyu mzee ameanza matatizo, akavamia, anasema shamba ni la kwake. Na nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shida kubwa hapa, huyu mzee tatizo lake ni vijana wake wanauza. Kwa mfano sasa hivi kwenye shamba langu pameuzwa, palikuwa panajengwa nyumba, nikaenda kwa mtendaji, mtendaji akawaambia huyu anaye akamsimamisha, akasema nataka mniletee aliyonunua ili niweze kuona hizo document za mauzo. Mpaka leo hawajampeleka. Na kule kwa mtendaji, sio huyu mzee aliyesema kwamba ameuza, mwanaye akasema mimi nimeuza, ni la kwangu, nilipewa na babu yangu.
Do.
Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakati napewa hilo shamba, marehemu baba yake huyu mzee alikuwepo kwenye hicho kikao cha hapa kitongoji, na kuna wazee wengine wako hapa vile vile na walikuwepo kwenye hicho kikao. Sasa nashangaa 2005 mpaka 2022 anatoka wapi kwenye shamba lake?
Asante sana. Jamani, wangapi wanajua story ya huyu mzee? Ehe, haya mzee, mpe maiki huyo Baraka. Alafu baadaye nitauliza kuhusu mzee Baba Mudi.
Mimi nafahamu, mimi naitwa Salum Kondo Mgeni.
Ndio baba.
Huyu bwana alikuja
Weka vizuri maiki baba.
na bwana Sudi.
Sudi nani?
Sudi ni tajiri mmoja anaishi hapa.
Sawa.
Huyu mzee tulimkalia kikao wazee, baba yake bwana huyu na ndugu zake wote na wazee wote, tukaamua kwamba tumpe eneo ila tufukuze nguruwe na nyani kwa kijiji.
Huyu bwana kwenye halmashauri kuu ya kijiji,
Tulimpa na akaendeleza na ajabu huyu bwana sasa hivi anasema eneo lake, baba yake mwenyewe ndiyo aliyotoa lile eneo.
babaka alikuwa ni nani?
Salum Selemani
Alikuwa ni kiongozi wa kijiji?
alikuwa yeye ni mwenye shamba hilo, anaosema yeye heka 2, sio heka 20.
Ni mbili.
Heka 2, heka 2.
Wewe unasema huyu amekudhulumu heka ngapi?
20.
20.
Hakuna mtu aliyopewa heka 20 hata siku moja.
Subiri, unajibu nilichokuuliza. Aha. Kwa hiyo huyu bwana Ni halali.
Huyo bwana ni halali kabisa.
Jamani, mimi nataka tuende haki. Huyu mzee ni dalali sio dalali? Subiri mzee Mudi, tulia basi. Wanaosema kwamba baba Mudi ni dalali, nyosheni mikono. Msiogope na msimsingizie mtu. Mpe yule mama. We mzee, huyu bwana Mustafa nani yako? Eh? We huyu mchanga wewe? Mzalamu, mpe yule mama pale.
Mheshimiwa, mimi ni mke wa Athmani.
Mustafa.
Ndio.
Eh.
Mimi kipindi ambacho
Mama amekuja kutia nguvu.
ndio.
Tuendelee.
Kipindi ambacho ananichumbia 2004, 2005 alinileta huku kijijini wakati yupo mzee Mahoka pamoja na mwenyekiti wa kijiji.
Enzi hizo
Kipindi hicho wala hatujafunga ndoa. Nikaja akanionyesha eneo, akaniambia eneo hili nimepewa na kijiji na eneo hili nimepewa na mzee Mahoka. Na kijana wake mzee Mahoka alikuwa ni katibu kipindi hicho
wa serikali.
wa serikali za mtaa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Martin.
Wewe mzee, mwanao nani? Ni kaka yako mwanao? Wewe. Subiri kwanza wa.
Sio mzee huyu, sio mzee huyu, mzee Mahoka aliyetuuzia eneo.
Ambaye ni ndugu yake na huyu.
Hapana. Ana kijana wake anaitwa Martin ambaye kipindi hicho alikuwa ni katibu.
Sawa.
Na mke wake kwa temu iliyopita alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji ambaye ni Zuhura.
Okay. Zuhura huyu. Kwa hiyo Zuhura mama yako. Mama yako mkubwa.
Baba mkwe.
Baba mkwe. Kwa hiyo mzee Mustafa unamjua.
Ndio.
Hilo swala na unalosema hapo unalijua. Unalifahamu. Tuendelee shemeji.
Basi wakati huo
Shima mdogo.
akawa amenionyesha na akanitambulisha kwa watu kijijini hapa, na tulikuwa tunakaa na wazee walio wengi, tulikuwa tunakula ile pori ambayo tulikuwa tunakamata huko wakati tunafyeka.
Inakuwa fresh kabisa.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeshaoana, na kipindi hicho 2006 ndo tulifunga ndoa, na baada ya hapo tukawa tunakuja huku kwa ajili ya kuja kuendeleza shamba letu. Na nawafahamu baadhi ya wazee walio wengi ambao tulikuwa tunakutana nao kipindi hicho.
Unaweza ukataja wawili.
Namfahamu mzee pale, naomba usimame baba nani? Namfahamu mama hapa, mama Fatuma kama sikosei.
Mama Fatuma. Mama mpango kati. Kwa hiyo Mama Fatuma na Mustafa unajua ile swala. Unamjua? Zuberi Salum. Kwa hiyo eneo ni la kwake. Eneo ni la kwake. Ukampa.
Kazi nimempa
Kwa hiyo Mudi amevamia
tena, nimempa ye, atukumtajia hela, ye mwenyewe ndo kaingia mfukoni kanipa 5,000 enzi hizo, hiyo hela kutoka.
enzi hizo. Kwa hiyo baba Mudi amevamia. Huyu Mudi amevamia.
Sasa huyo Mudi sielewi kapapataje, atajua yeye.
Haya, tuendelee shemeji.
Ndio mheshimiwa. Wakati huo tulikuwa na kijana ambaye anaitwa Kimario ambaye pia alikuwa anaangalia shamba la Sudi, na yule kijana ni Mchaga, na pia tukawa tumempa pale naye huwa anatuangalizia. Na kipindi hicho tulikuwa na kaka hapa anaitwa Zembwe, alikuwa ni jirani yetu, na hata kuna dada yake pia ambaye yuko pale pia tulikuwa ni jirani yetu wakati amekuja kwa huyu kwa kaka yake.
Dada yuko wapi?
Huyu hapa aliyevaa ushungi hapa katikati.
Zuhura. Au huyu wa mbele?
Huyu hapa.
Kumbe washahidi
Kwa hiyo wote wanatufahamu, na kuna dada mwingine hata sasa hivi wanalima pale kwetu, yuko hapa.
Yuko wapi? Nyosha mkono.
Yuko dada Bonge yuko pale analima mahindi pale. Tuna Sani pia, tuna kijana anaitwa Sani.
Basi imetosha.
Huyo kijana tumekaa naye miaka mingi sana, amelima pale.
Wewe mama. Shemeji imetosha, imetosha.
Asante.
Kama ni nguvu baba umemboost.
Asante mheshimiwa.
Unajua nini kuhusu hizi chokochoko hizi?
Mimi kuhusu chokochoko kwa kweli sielewi lolote, isipokuwa mimi nimekuja hapa mwaka 2013 nikawa nimefikia kwa mdogo wangu pale, nilikuwa nawaona tu bwana huyu anakuja kwenye eneo anaondoka, lakini sielewi kinachoendelea, na mimi nilikuwa mgeni kipindi hicho.
Ni sahihi. Ni halali.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi sijui shamba la nani, sijui shamba la nani, kwa sababu na mimi naye Sio mzawa, ni mgeni nimekuja, ila nilikuwa naona wanakuja kutokana pale wakipita kwenda shambani kwao waanze kupita kwa Zembwe ndo waende kule.
Nani, mpeni mzee Mustafa. Mwanasheria wangu anasema document ni halali. MZEE MUDY, usimsumbue mzee Mustafa kuanzia sasa hivi.
Yaani usimsikilize kabisa, mtu ana tabia mbaya.
Nisikilize, ukivuruga tu roka. Nimeshafunga mjadala kwako. Usimsumbue kwa lolote na usikanyage kwenye ile eneo wewe na mwanao kuanzia sasa hivi.